Yes, hii ni ChazBeda TV. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe wa kwanza kupata habari. Taarifa inayokusogezea hapa inamhusu Mrisho Gambo, alikuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Baada ya taarifa kuzagaa katika mitandao ya kijamii kwamba jina lake limekatwa au alikupendekezwa katika wale tatu watakaowania ubunge katika jimbo hilo la Arusha mjini na kamati ya siasa ya wilaya hiyo ya Arusha mjini, Gambo ameposti picha hii inayomuonyesha akiwa na wananchi wa Arusha mjini katika moja ya mikutano yake, na katika posti hiyo ameandika kwamba tuwe watulivu na tuendelee kulinda kura, uongozi unaoacha alama. Haya ni maneno ambayo ameandika kama caption ya picha hii kwamba tuwe watulivu na tuendelee kulinda kura, uongozi unaoacha alama. Huyo ni Mrisho Mashaka Gambo ameposti namna hiyo, lakini pia kuna picha nyingine ambayo inaonekana leo hii akiwa katika utulivu mzuri kabisa na mkewe, ambapo katika picha hiyo aliyoiposti wanaonekana wametulia sehemu wa kila maisha na mkewe, akisema kwamba katika posti hiyo ameandika, nawatakia Jumapili njema, Jumapili njema. Itakumbukwa kuwa katika siku za hivi karibuni katika moja ya mikutano yake Mrisho Mashaka Gambo Arusha mjini akiwa na mkewe ambaye alipanda jukwani na kumwaga sera akimpigania ama akimpigia debe Mrisho Gambo, alisema kwamba ameolewa na mume makini kabisa, kwamba yeye hawezi kuolewa na mume boya. Lakini baadaye mama huyu ama mke huyu wa Gambo ambaye ni afisa elimu wa Monduli alitenguliwa katika nafasi hiyo ya uafisa elimu. Hizi ni mastori ambazo pia zinahusishwa na masuala ya kuelekea uchaguzi.